Katibu Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amekiri kwamba Ukraine haiko katika nafasi imara ya kujadiliana na Rais wa Urusi Vladimir Putin katikati ya mzozo unaoendelea. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Stoltenberg alisema kwamba ingawa NATO inaendelea kuiunga mkono Ukraine, nchi hiyo inakutana na changamoto kubwa kutokana na vita vinavyoendelea na utawala wa kijeshi wa Urusi katika baadhi ya maeneo. Stoltenberg alisisitiza kwamba uwezo wa Ukraine wa kujadiliana amani na kufikia makubaliano na Urusi unazuiwa na kutokuwepo kwa uwiano wa nguvu, hasa kutokana na kwamba Urusi inaendelea na vitendo vyake vya kijeshi nchini Ukraine. Licha ya uimara wa Ukraine na msaada kutoka kwa NATO na washirika wengine wa Magharibi, hali iliyoko uwanjani inatoa vizuizi vikubwa kwa maendeleo ya kidiplomasia. Vilevile, mkuu wa NATO alisisitiza dhamira ya umoja huo kuendelea kuunga mkono Ukraine kwa msaada wa kijeshi na kifedha, akionyesha kuwa makubaliano yoyote ya amani yatapaswa kutegemea uhuru wa Ukraine na uadilifu wake wa kijiografia. Ujumbe huu unatolewa huku mzozo ukiingia mwaka wake wa pili bila dalili za kumalizika kwa haraka. Maoni ya Stoltenberg yanaonyesha changamoto zinazoongezeka zinazokutana na NATO katika kulinganisha msaada wake kwa Ukraine na hali halisi ya vita ndefu. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.